Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika darasa letu la leo, ndugu zanguni, tutajifunza kusoma herufi zenye mada kama unavyoona hapa. Hizi hapa ni herufi zenye mada, na kazi ya mada ni kurefusha herufi. Na mada ambazo tutasoma leo ni mada hii hapa unaiona, mada ya alifu. Hii hapa mada ya alifu pamoja na mada ya wao, pamoja na mada ya wao kama unavyoona hapa. Ndicho kitu ambacho cha leo tutakienda tutajifunza, ambacho tutajifunza. Hakikisha unatizama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uwe sambamba nami katika kusoma somo hili la herufi zenye mada, kwani kukaa kwako hapa mwanzo mpaka mwisho kutazama video hii ndiko kuelewa kwako. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufaidika na hicho ambacho nimekuandalia hapa katika chaneli hii ya Nurdin Media. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama mnavyoona hii hapa ni B, hii hapa ni B ambayo ina fatha, tutasoma ba, na hii hapa ni B ambayo ina fatha ikawekewa mada, mada hiyo ni mada ya alifu, tutasoma ba, ambapo alifu imeongezeka juu ya b, kwa tutasoma kwa kurefusha ba. Hii nayo ni te, juu yake na fatha, tutasoma ta, ikawekewa mada, tutasoma ta. Hii hapa ni the, juu yake na fatha, tutasoma tha, ikiwekewa mada tutasoma tha. Hii hapa ni jim, juu yake na fatha, tutasoma ja, tutasoma ja. Hii hapa ni alif ambayo ni mada imewekwa kwenye herufi ya jim, tutasoma ja. Kwa hiyo herufi za zenye alif basi tutasoma ja, tha, ta. Hivyo ndivyo zinavyokuwa zinasomwa, kwa maana kwamba hii alifu haina fatha, haina fatha, haina fatha. Kwa kuwa haina fatha basi inakuwa ni mada. Sasa tazama mwanzo mpaka mwisho wa video hii na usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho.
Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha uguse alama ya kengele iliyopo hapo juu. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuzipata video zetu endapo tunapokuwa tumeziweka hapa katika chaneli hii ya Nurdin Media.
Ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha. Na ukiangalia hapa tena utaona hii hapa ni b, juu yake ina dhuma. Hii hapa ni wao, juu yake ina sakna bu. Hii hapa ni te, juu yake ina dhuma, mbele yake ina wao, wao juu yake ina sakna. Sasa kwa nini tunasoma bu? Kwa sababu kama ingekuwa hapa kwenye b kuna fatha, then mbele yake kuna alif ambayo alifu hiyo haina irabu yoyote, tungesoma ba. Na hii tunasema bu kwa sababu gani? Kwa sababu b juu yake ina dhuma, mbele yake kuna wao yenye sakna, kwa hiyo tutasoma bu, tu, thu, ju, hu, sawa, khu, du, dhu, ru, bi, ti, Thi. Unaona hapa tena, hapa kwenye b kuna kasla, kwenye ye kuna sakna. Tunasoma b kwa sababu gani? Ni kwa sababu b hii hapa, sawa, ina chini yake ina kasla, ye ina sakna, kwa hiyo tutasoma b, sawa. T ina kasla, ye ina sakna, tutasoma t. Hapa tumesoma bu, tu, na hapa tutasoma b, t, fi, ji, hi, khi, di, dhi. Sawa. Sasa hapa zimechanganywa kama unavyoona, kuna ba, bu, bi, ti, nu, ta, tha, thi, thu, thu. Kama unavyoona zimechanganywa hizi, sawa. Kuna hapa una ju, ja, ji, hi, ha, hu, khu, khi. Kama unavyoona hizo ni herufi ambazo zina mada zote ambazo ukiziona kwenye Qur'ani basi hivyo ndivyo zinavyokuwa zikisomwa, na mifano ni hii hapa unaiona kwenye sura hii hapa unaiona, sawa. Hii hapo ni mifano, utaziona herufi hizo hapo, sawa. Kwa hiyo video hii nimeiandaa kwa ajili ya watu ambao hawafahamu herufi zinazokuwa na mada, na vile vile usikose kutizama video ya pili itakayokuja hivi karibuni, na nakukumbusha usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.